Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kwa vyovyote, kwa hali yoyote, katika uwanja huu wa Mkapa na uwanja wowote tunaocheza sisi kwenye ligi kuu tunataka point 3. Na safari hii tumeahidi tunataka kombe la ligi kuu.
Nataka kombe kutoka kwa watani.
Kutoka kwa watani la ligi kuu tunalitaka kwa uvumba na ubani. Wowote atakutana na Simba ajue anaacha point 3. EF kamfunga mtani wetu, lakini kaja hapa sisi tunamtoa machungu mtani wetu. Lazima tumfunge EF tena goli nyingi. Goli nyingi sana tunamfunga EF.
Lakini huyu EF ndiyo ambaye aliharibu shughuli ya mtani wako kule Mbarali Mbeya. Akaweza kuharibu ile unbeaten, lakini pia juzi akaweza kuharibu mchezo wake ile tunasema mbio za kuweza kufukuzia ubingwa, aliweza kudondosha alama 3. Wewe hiyo haikutishi mzee wangu?
Haitutishi wala haitubabaishi sababu EF ana dawa ya Yanga. Na ndio maana kila anapokutana naye lazima akae. Ndio maana tulikuwa tumekwenda Mbeya tukajua mtani wetu anacheza na EF. Sisi tuko kwenye gari zetu tunakwenda Mbeya kucheza na Prison, sisi tunashangilia, tunajua lazima EF amfunge Yanga sababu anamuweza na dawa yake anayo.
Kama anamweza mtani, kwa nini asimweze na Simba?
Simba sisi taifa kubwa bwana, si Simba wakubwa. EF hata akukuruke vipi, si hatuwezi. Kokote tucheze naye.
Anasema EF ana kodi za kuweza kufungua makufuli kwa hizi timu kubwa za Kariakoo.
Labda kwa Yanga, lakini sio kwa Simba. Hawezi si kufungua makufuli yetu, anafungua kwa Yanga. Kila yani EF kesha panga, kila kikutana na Yanga lazima mtandike, lakini sio akikutana na Simba.
Shetani, wewe unaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaenda kupata alama 3 mbele ya mtu ambaye alienda kuharibu rekodi yenu kule Mbeya?
Sio kweli. Kwa kuwa tukiangalia da Young Africa timu kubwa ina wachezaji wakubwa. Kwanza mguu mmoja tu Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya engineer sasa na akili yote za viongozi wote wa Simba, sio comedy. EF ndiyo amenipiga tobo, sijakataa. Kama EF amenifunga mimi timu kubwa Afrika, ndashinde kumfunga huyu, ye nani, ana nini? Huu mpira unachezwa na watu.
Anachama
Chama na nini kashazeeka ndugu yangu, tunaongea ukweli.
yupo yule goalkeeper kutoka Morocco. Wewe hakuogopeshi?
Huyo sasa hiyo Mwarabu rangi hiyo, bonge niambia Manura.
Aibu.
Sasa mimi ninachotaka nikiseme, huo ni ukweli kabisa. EF Simba akimfunga EF. Sio kama umenielewa vizuri. Hii mechi Simba akishinda, ili jino ling'oe. Simba ukimfunga EF, ili jino ling'oe.
Na mimi nakusikia.
Washabiki wa Simba wote mtaponiona Tanzania, serikali isingilie, ling'oe jino.
Nakusikia.
Hii mechi tunaicheza.
Unayapenda maisha yako mzee?
Sio nayapenda, nina uhakika kwamba hii mechi lazima wote tusuruhu. Tumefungwa na wao wanafungwa. Baba Rabiat naongea kwa kujiamini. Najiamini kuwa EF lazima amfunge Simba.
Hizi tambo na jeuri zinatoka wapi mzee wangu?
Anaweka maisha yake ya meno yake lahani. Make sisi tunamuua meno huyu. Huyu
Naona la chini lile limetoka, ina maana alitoa ahadi akaweza kutolewa au vipi?
limetoka la chini, sasa hivi tunataka tutoe la juu. Yaani leo tunatoa la juu. Kama ahadi yake alivyoisema leo juu la juu linatoka.
Tuachane na ahadi.
Mimi kinachoniumiza
Watu wanasema kiwango cha baadhi ya wachezaji pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimekuwa hakiridhishi. Tunaanza na Willy Somba Onana, anasema Somba Somba. Wewe unazungumziaje kama shabiki wa kikosi cha Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba mwanachama, Onana alivyokuja alikuwa na perform vizuri sana mpaka tukamshangilia na tukamwona ni mchezaji bora, lakini hizi siku mbili tatu hatujui kama ameamka vipi, alipangwa labda anaumwa au vipi, hakuperform vizuri kwa kweli. Lakini yule ni mchezaji. Mchezaji kuna siku anaamka vibaya, kuna siku anaamka vizuri. Lakini mimi nina imani atakaa vizuri na atarudi kwenye hali yake ya kawaida na atacheza mpira wake mzuri tu. Wala hilo kwetu Simba haina shaka.
Kuna yule mchezaji ambaye unaona anacheza lakini pia mpira hukubali. Yeye anasema anacheza kibisho, anacheza mpira ambao unasema haupaswi kuweza kuipa Simba ushindi.
Kila mchezaji ana staili yake ya kucheza. Kuna mwingine ana kasi, kuna mwingine ana slow. Lakini ndio staili yake yule. Mbona anachezaga slow na anapiga mpira mkubwa? Mbeya aliingia yule akabadilisha mchezo yeye na Moses Phiri. Kwa maana hiyo ni staili yake ya mchezo. Anaweza akacheza taratibu lakini akawa anacheza anawatoka mabeki, mafuadi. Kwa hiyo ndio hali yake.
Tani, hapa kwa Onana vipi? Walipigwa au ndo kiwango chake kimeweza kushuka?
Onana, mimi naongea ukweli, Onana ni mchezaji mzuri, ana muonekano ni mrefu. Ila kwa kuwa Tanzania ili upate pesa inabidi ucheze na wachezaji, ucheze na washabiki. Onana bado anataka kupira mpira wa Neymar na Rihanna. Yaani kwamba Onana yeye kichwa chake kinawaza washabiki kwamba lakini akiamua kupiga mpira kama Kibu anaweza kawa zaidi ya Kibu.
Cheza na majukwaa.
Onana akiacha kabisa mambo sio ya Neymar sio ya nini. Kwa kuwa tukiangalia Yanga Day, Simba Day alifanya kitu. Onana ni mchezaji mzuri, yuko vizuri, si naongea ukweli. Ila akiacha tu masuala ya kusema nishangiliwe, anaweza kawa mchezaji mzuri. Kidogo anaweza kalingana na Oya Oya wapo. Kidogo anaweza kama anataka kumsogelea kidogo, so sana. Kwa kuwa hakuna mchezaji yoyote Simba no anaweza kama wachezaji wa Yanga. Onana ni mzuri.
Tuje hapa kwa Moses Phiri. Hivi Moses Phiri kuna nini pale kuna ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Msimu uliopita tunaona alikuwa yupo vizuri kwenye ile chati ya ufungaji bora, lakini sasa hivi msimu huu anaanzia zile au anaingia zile dakika za jioni, jua linaelekea kuzama. Wewe kama shabiki wa Simba unaitafsiri vipi hili ndani ya kikosi? Kiwango kimeshuka au ndo sintofahamu ndani ya uongozi wa Simba pamoja na baadhi na huyu mchezaji
Moses Phiri ni mchezaji mzuri na Moses Phiri alikuwa anatupa matokeo mazuri, na unapomweka kwenye kikosi anafanya vile mwenyewe anavyojua, anatupa matokeo, akicheza na Chama pale wanacheza mpira mzuri. Toka Moses Phiri apate majeruhi ikawa kiwango chake kama kimeshuka. Sasa hivi ana recover na kasharudi kwenye form. Kwa hiyo ni mwalimu tu kumpa nafasi za muda mrefu. Moses Phiri kasharudi kwenye fomu yake ile. Na mimi ninavyokuambia leo Moses Phiri anaanza. Leo anaanza.
Pili?
Leo anaanza kikosi cha kwanza.
Kutokana na kelele ambazo mashabiki mnaendelea kupiga au ni chaguo la kocha?
Chaguo la kocha. Unajua kocha kila mechi ana staili yake anavyopanga. Ndio maana alivyopanga hapa na hali akasema kule nao nitabadilisha, akabadilisha hali ndio kama mlivyoona. Lakini leo Moses Phiri anaanza.
Hivi pale Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili lakini hatujaona hata kwenye mchezo mmoja wa kimashindano. Sio mchezo wa timu ndogo, lakini pia sio mchezo wa katika mashindano makubwa. Tatizo ni nini mzee wangu?
Simba ina wachezaji wengi na wengine hawakucheza, lakini pia tuna mashindano mengi. Wote watacheza tu, wala haina shida. Kila mchezaji atacheza kwa wakati wake na ataonesha kiwango chake. Tuna mashindano mengi tu. Kwa hiyo hatuna haraka sana na wachezaji waliosajiliwa kwa mashindano lazima huyu acheze. Wale wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa watacheza. Tuna mashindano mengi mengi na tuna muda mrefu wa kucheza.
Huoni sasa hapa kwenye kuwabakisha baadhi ya wachezaji tunaenda mchezo wa sita huu. Kuna baadhi ya mchezaji ambaye hajaweza kucheza hata mchezo mmoja. Ukimzungumzia kina Chilunda tumewasajili pale, hatujaona chochote ambacho wameweza kucheza. Ukiangalia kina Israel Patrick Mwenda, kila muda tunawatumia kina Shomari Kapombe pamoja na kina Mohamed Hussein. Huoni kama hawa tunawazeesha lakini pia tunawachosha katika hii michezo? Kwa sababu ukicheza na Ihefu unamweka Mohamed Hussein, ukicheza na Al Ahly unamweka Mohamed Hussein. Kwa nini tusiwe tukaja kwenye backup tukaweza kuwachezesha hata wachezaji ambao hawapati nafasi katika hii mechi kubwa?
Tena ndo nataka nikwambie, yani kikosi cha leo ni tofauti kabisa. Mwalimu kikosi cha leo anachokiweka ni tofauti na watu wanaokitegemea. Wanaocheza leo ni wale wasiocheza. Na leo ndo wanapewa nafasi wao kina Chilunda wote. Mimi sinajua, mimi mwanachama wa Simba na naelewa kwamba hao kina Chilunda wote unaozungumza sio kina Moses Phiri, sio kina nani, yani leo wote wanacheza.
Alafu tukimaliza na hiyo, tukiachana na mchezo wa leo, tarehe 5 kuna mechi hapa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na mtani wake hapo, mnaenda kukichafua. Unahisi utakuwa ni mchezo gani? Lakini pia humuogopi trend ya mtani ambao kuna baadhi ya wachezaji wanascore kila game, lakini pia wamekuwa na kiwango kizuri sana.
Mimi simuogopi hata mara moja mtani wangu Yanga. Yaani hata mara moja. Na hiyo tarehe 5 si tunampasua. Tunampasua. Hawezi kushindana mpira mzito kama ule uliochezwa na hali hapa na kule.
Kikosi gani ulichonacho?
Tuna kikosi cha hatari. Mimi nishakwambia kitu.
Kikosi gani?
Anavyokuja mtu ndo tunavyocheza naye. Anavyokuja ndo tunachocheza naye. Sisi Yanga wala hatuna shida naye. Yaani tunamfunga mchana kweupe. Tunataka tuchukue ubingwa sisi. Tunaanzia kwa Yanga. Kwanza tunaanza na huyu aliyomfunga huyu. Tukitoka kwa huyu tunahamia huyo wa tarehe 5.
Wewe unauzungumziaje mchezo wa tarehe 5 ule?
Simba hawezi kunifunga. Ana kikosi gani? Kikosi cha Simba cha Kagere cha Miquissone kipindi kile ndio kilikuwa kikosi tunakiogopa. Ubingwa miaka 4 wanatuweka.